Ladies and gentlemen, hi, mimi ni Voice of Siraji na hapa umetune Mwendokasi TV kwa updates za kisiasa, habari, burudani bila kusahau michezo na wana sports, kwa maana wana michezo wote tunakutana eneo hili kwa sababu tunazungumza michezo. Sio bana eh? Sasa niko na taarifa mezani kwangu kuhusiana na wachezaji wawili wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Maxi Nzengeli, lakini pia namzungumzia Kouassi Yao. Bana eh, naambiwa hapa mabosi wa klabu ya Yanga sasa wako kwenye hatua za mwisho kuwaboreshea ama kumboreshea mkataba kiungo fundi Maxi Nzengeli, ikiwa ni pamoja na kumpa gari la kisasa atakalokuwa anakula nalo bata na kutanua nalo mjini, jambo ambalo halikuweko kwenye mkataba wa awali aliokubaliana nao, sio eh? And that is good kwa sababu bana mwamba anakwenda kuenjoy sasa hivi mjini, sio? So hesabu hizo bana hazitakuwa kwa Nzengeli peke yake, bali pia kwa beki wao wa kulia Kouassi Yao ambaye amekuwa kwenye kiwango kikubwa, na wawili hao wakithibitisha ubora wao ndani ya muda mfupi kwenye kikosi hicho ambacho msimu huu kitacheza ligi ya mabingwa Afrika. Utakumbuka juzi wametoka kuchabangwa bana goli penalty shootout kwa kutolewa katika kombe la ngao ya hisani na watani wao wa jadi klabu ya Simba kubeba ngao hiyo. Lakini ukiniambia ama ukimuuliza mtu yoyote kuhusiana na ubora wa wachezaji kwa maana individual, kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, huwezi kuacha kumsema Kouassi Yao, lakini pia huwezi kuacha kumsema Maxi Nzengeli ambao waliupiga mwingi kule kulia bana kwa Yao. Sidhani kama kuna mtu alikatiza na dimba lilichafuka vibaya, kama ambavyo unajua style ambayo anacheza Maxi. Kwa mtu ambaye mpira ni for leisure, kwa maana ya unatizama tu na kuondoka, ukiulizwa Max anacheza wapi, sidhani kama unaweza ukaelewa, sio eh? So ndio kitu ambacho alikuwa anakifuata, kwa sababu alikuwa anakuja deep down, anachukua mali anakokota, anakwenda juu, anarudi chini, anachukua mali anakwenda juu. So sio yule kiungo ambaye anaweza kawa amestick engo moja tu then akasubiria mipira kutoka kwa Khalid Aucho ama Mudathir Yahya. Yeye anakuja kuufuata kwa Mwamnyeto, anachukua kwa Yao, anachukua kwa Lomalisa, anakata mbuga, anasogea juu kumtafuta pengine Moloko ama kumtafuta Musonda kule. So bana Yanga wameshtuka wakaona hapa ndakuja kuchezewa hapa kutokana na ubora ambao jamaa hao wameweza kuonyesha, lazima tukae nao mezani tena ikusudi kuboresha mkataba, lakini pia kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga. Utajua ama utakuwa unakumbuka kuhusiana na wachezaji ambao klabu ya Yanga wameweza kuwasajili. Hapa namzungumzia Pacome Zouzoua, moja MVP kutoka huko nchini Ivory Coast. Maanake ni kwamba mchezaji bora wa ligi Ivory Coast, moja ya ligi kubwa pia barani Afrika. Kwa hiyo katoka kule kaja klabu ya Yanga, lakini pia unamzungumzia Yao, moja ya fullback ya kulia kimataifa ya Ivory Coast ambaye kule kutoka kwao anacheza timu ya taifa ya Ivory Coast. Unaweza ukaelewa Ivory Coast ni moja ya timu Afrika ambayo ina mafanikio makubwa katika uwanda wa timu ya taifa. Imefika katika kombe la dunia, imecheza mara kibao, kombe la Afrika mara kibao, kwa maana ya mashindano ya AFCON na mara kibao, unajua. So ukimwona icon ya mchezaji kutoka Tanzania ama sehemu yoyote anacheza timu ya taifa ya Ivory Coast, huwezi ukawa unamchukulia nyepesi nyepesi hivi. So ni moja ya product nzuri kabisa ambayo klabu ya Yanga sasa hivi inayo, na wameweza kuonyesha kile ile full package ambayo wametoka nayo huko, au sio? So bana, hicho ndicho ambacho nilitaka nikusanue kuhusiana na mabosi wa Yanga kushtuka ama kushtukia mchongo ambao unaendelea sasa hivi duniani na kuwakalisha mezani na kuongezea baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havipo katika mkataba kama vile magari na vitu kama hivyo. So endelea kuangalia Mwendokasi TV kwa update zaidi kuhusiana na michezo, na mimi ni Voice of Siraji.